Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho hili ni jambo ambalo lime happen siku ya leo, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana huko mitandaoni. Nadhani unakumbuka jana tulikuletea update kuhusiana na ugomvi kati ya MARIOO na Chino. Ni kwamba MARIOO na Chino bwana, kulikuwa kuna bifu zito ambalo lilikuwa linaendelea na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline na ni mazito kweli kweli, ambayo MARIOO alifunguka kumuhusu Chino kwamba Chino bwana, MARIOO aliposti video akiwa yupo hospitali na akaweka wazi kwamba Chino ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wamekuwa ni maadui zake, kiasi kwamba ametuma watu ambao wamemwekea yeye sumu na kuwaishwa kwake hospitali ndo kitu pekee ambacho kimeokoa uhai wake, kitu ambacho kikafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi na kushangaa kuona kwamba imekuwaje mpaka huu ugomvi ukafikia huko mpaka watu wanataka kutoana roho, kitu ambacho kiukweli kilishtusha watu wengi sana. Sasa leo bwana, tumepata feedback kutoka kwa Chino. Chino bwana amerespond kwa mara ya kwanza kabisa baada ya hizi tetesi kuanza kusambaa huko mtandaoni. Finally ni kwamba Chino amekuja kuzungumza kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana. Kuna viashiria ambavyo amevifanya na kuna baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo katika baadhi ya page za watu ambao walikuja kumshauri na kumsii Chino na kumuuliza, kumpeleleza kwa ukaribu kwamba nini ambacho kinaendelea kati yake na MARIOO kupelekea mpaka ugomvi huo ukatokea. Ni kwamba Chino kuna majibu ambayo ameyatoa yamekuwa kama vile ni feedback moja kwa moja kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati yake yeye na MARIOO. Kitu cha kwanza kabisa, kupitia ukurasa wake wa Instagram Chino, ambao ukurasa wake una jumla ya followers 866,000, profile picha yake ameweka picha ya yeye na MARIOO wakiwa wamekumbatiana. Umeona bwana eh? Siku ya leo mapema kabisa asubuhi, baada ya tetesi hizo na hizo, baada ya habari kutrend mitandaoni kwamba Chino inasemekana alituma watu kwenda kumwekea sumu MARIOO, baada ya MARIOO kuposti hivyo jana, leo Chino kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuposti leo, ameamua kubadilisha profile picha, ametoa picha yake, ameweka picha ambayo ni ya kwake yeye akiwa na MARIOO wamekumbatiana. Umeona bwana eh? Lakini haikuishia hapo. Kitu kingine ambacho tumenotice kuhusiana na Chino ni kwamba hii bwana imekuwa ni kama vile watu wameanza kuona kama kuna possibility ikawa ni attention wanatafuta kwa ajili ya kutoa kolabo hivi karibuni, huenda kukawa na kolabo kati yao. Lakini pia vile vile ni kwamba Chino amemtangazia MARIOO amani, ukiachana tu na kuweka hiyo profile picha, ambapo wadau wengi sana wamelizungumzia hilo swala kwamba ni kama vile Chino anaonyesha kwamba yuko peaceful na MARIOO. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba baada ya MARIOO kuhoji kama kuna sehemu ambayo alimkosea Chino kupitia Insta story yake siku ya jana na kusema kuwa huenda akawa ni yeye ndiyo alituma watu wamwekee sumu. Chino ni kama vile ametangaza amani na kuonyesha kwamba hakuna matatizo wala hakuna tatizo lolote kati yao. Hii ni baada ya kuweka picha ya MARIOO kupitia ukurasa wake wa Instagram katika profile picha pale juu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kitendo hicho watu wameona kama vile Chino anatangaza amani kati yake na MARIOO. Lakini ukiachana na hivyo, pia vile vile tunafahamu kwamba moja kati ya malejendari wa kongwe wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, producer wa muda mrefu sana katika game hii ya Bongo Flava, bwana, ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni P-Funk Majani. P-Funk bwana, yeye pia ameuliza kwamba naona bifu limeisha baada ya kuona kwamba Chino ameposti, ametumia picha ya MARIOO kama profile picha ya Instagram account yake. Majani ameenda akacomment akaandika kwamba naona bifu limeisha. Chino akaja akamjibu Majani kusema kwamba hakunaga bifu kati ya kaka na mdogo wake mkubwa wangu. Hicho ndo kitu ambacho Chino amemjibu hivyo P-Funk Majani, producer wa muda mrefu kutoka Bongo Record kama sikosei. Au vipi bwana? So ni kwamba Chino kusema hivyo pia ni moja kati ya vitu vingine ambavyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeashiria kwamba kuna amani kati yake yeye na MARIOO, jambo ambalo jana watu walikuwa wana hofu kubwa sana kupelekea mpaka Mwijaku akasema kwamba hii issue inapoelekea kama ndo hivi mambo yamefikia huko, basi itabidi moja kwa moja BASATA waingilie kati. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya Chino leo kidogo kimepoza mioyo ya watu, ule wasiwasi umepungua baada ya kuonekana kama vile kwamba sio kweli, kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanahisi kwamba ni mbwai mbwai. Inaonekana kwamba kwa namna moja au nyingine sasa hivi mambo kidogo yame calm down na hakuna ubaya wowote ambao unaendelea kati ya vijana hawa wawili, yani Chino na MARIOO. Ukizingatia ni kwamba MARIOO ni moja kati ya watu ambao wamemsupport Chino kwa muda mrefu na kila mtu anafahamu hilo. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kilikuwa kimetokea hivi ghafla bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo Kiukweli viliwashtua watu wengi sana. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya kuonekana kwamba kulikuwa kuna hiyo act ya kutafuta amani baina yao baada ya Chino kubadilisha profile picha na kuweka picha ya MARIOO katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna watu wamekuja kuweka comments zao hapa. Kwa mfano huyu hapa Mamlicho anasema kwamba bwana, binafsi sioni kama Chino anaweza kufanya alichosema MARIOO, ila kuna mshenzi mmoja atakuwa amekaa pembeni anachochea kwa maslahi yake binafsi. Umeona bwana eh? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna Cox Dawa Yao amesema kwamba hii ni michezo, hao wanatuchezea. Umeona, kuna baadhi ya watu wameanza kuona kwamba okay, kama ni hivi basi huenda ikawa kweli ni kiki, kuna collab inakuja kati yao. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo ni ngoma mpya jamani, sema wasanii wa Bongo kiki zao wanatuacha hoi. Kwa mtu kwamba bwana, hivi ndivyo nitakavyofanya kodi yangu ikikaribia. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, mimi sidhani kama Chino yuko na tatizo na mtu yoyote. Ila wanatumia mafanikio yake kama fimbo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sema vesi za Chino ni kali, ziko poa sana, japo hata sielewi uwaga naipaga kitu gani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli hapa bwana hao wanatengeneza tu platform kwa ajili ya kutoa kazi yao. Kwa mtu anasema bwana, huyu Chino bwana haya bwana. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli alitaka kumua msanii wetu bwana, kiukweli Chino ametuboa. Kuna watu wanahisi kwamba huenda kuna watu wameamini kwamba Chino kweli alituma watu kwa ajili ya kumtoa uhai MARIOO, kama the way ambavyo MARIOO alivyopost jana katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? Haya, kwa mtu anasema bwana, hizi ni kiki zinatengenezwa tu kwa ajili ya kuja kutengeneza kuachia kazi yao. Kwanza kwamba dahe bwana Chino kama kweli alifanya yale aliyofanya, kweli jamaa atakuwa ni mshamba sana. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mchawi huyu hakuna kitu hapo, nyimbo zake zote akimtoa MARIOO zinabaki ushubwada mtupu. Kuna watu wanasema hivyo kwamba Chino nyimbo zake ambazo amezitoa ambazo alifanya na MARIOO, ukitoa verse za MARIOO zinabaki ushubwada mtupu. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, hiyo ni dawa inaitwa Ipemela Mbenje, hivi karibuni lazima usa Haya, kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, ngoja niwe msanii na mimi pia nije niwachanganye raia mpaka mjute. Kwa mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba kitendo cha Chino jana, MARIOO amelalamika, ametoa hizo accusation nzito kumhusu Chino. Leo Chino amemposti MARIOO na amesema kwamba hakuna ugomvi wala hakuna ugomvi wowote kati ya kaka na mdogo wake. Umeona bwana? Kwa hiyo kidogo amekuwa wamewa confuse watu, kitendo ambacho kimefanya baadhi ya watu wahisi kwamba hii bwana ni songo mbingo tu za hapa na pale, ndombolo ya solo kwa ajili tu ya kutengeneza kiki ili waachie project hivi karibuni. So it is what it is. Wewe unaamini kipi? Weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ni kweli MARIOO na Chino wana ugomvi? Chino na MARIOO hawana ugomvi kama Chino alivyoposti, au unahisi kwamba hii yote ni shenanigans ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kutengeneza kiki ili waachie ngoma mpya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.